Kwa hivyo Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jioni nyingine iliyo njema, nimetaka tu kusema asante kwa pamoja nami hiyo muda yote tumekaa kwa neno la Mungu tukifundishana ama tukijifunza ama nikijifunza pamoja na wewe kwa neno moja au lingine, penye nimekukosea, penye unasikia ni kama nimekusema, naomba unisamehe. Maana mimi ni mwanadamu, naishi chini ya jua, sijakamilika. Na pengine kwa neno moja au lingine unaona huyu dada hajasema sawa, naomba unirekebishe kwa comment section. Haleluya. Kuna venye zimeenda video zangu zinafika mahali zinakatika. Natoka ghafla hata bila kukuaga, si kupenda, niko kazi na nikiitwa lazima nikate niende nisikie naitiwa nini. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Haleluya. So ukiona nimeongea nimefika mahali hata sina kwaheri, sina chochote, hivyo tu naona ghafla movie imeisha ama mafundisho inasimama, ninakuwa nimeitwa na nikiitwa ni radhi tu kuzima niende nisikie naambiwa nini ama nahitajika kufanya nini. Haleluya. Kwa hivyo jioni yangu imekuwa njema, sijui kwako kumekuwaje, lakini mi kwangu nashukuru Mungu, siku yangu imekuwa nzuri. Mungu amenisaidia, nimekaa uweponi mwake. Mungu amenisaidia sana. Siku ya leo nimesikia mara mingi mimi husema yani nisiposoma neno tu naonanga kama kuna kitu napungukiwa. Hiyo kitu ni kitu gani nakuwa nimepungukiwa? Ile mawasiliano na Mungu. Unajua kupitia neno unakuwa unaongea na Mungu mwenyewe. So penda neno. Ukishapenda neno, Mungu atakusaidia. Mungu akubariki sana, akutende mema. Usiku mwema, ninaitwa